Mengine mimi sijapenda, japo kuna mengine sina ish ish nayo. Hivi ikitokea ndugu yangu, wewe mzazi wako, mamako mzazi au babako mzazi akakwambia, JB, sijakaa sawa, naomba unikopeshe. Tuelewane na tuelewe lugha.
Naam. Nimkopeshe.
Unikopeshe shilingi 25,000. Nitakulipa pengine nikikula pesa za chama mwisho wa mwezi ujao,
Ama za HNP.
Ama akipata tu pesa hapa katikati, alafu ukamkopesha shilingi 25,000. Sasa mbona acheka?
Mzazi kakopesha.
Ushaanza kukuingia, ushaanza kupandisha joto bro.
Hapana, unajua Sawa, endelea.
Hajafika penyewe pale. Sasa ukamkopesha shilingi elfu ngapi?
Nimecheka tu.
20 na Na tano.
25,000.
Sasa ikawa hivi, amekwambia leo tarehe 15 Oktoba, sio? Mwaka huu wa 2024. Ikapita Disemba hajakurudishia. Na wewe unaona chama alikula. Sio? Mambo yake bado anaendelea. Kuna tu miradi anapiga home, yani yako tu na maendeleo. Lakini yako 25,000 Hajawahi kurudishia.
Tano.
Wewe kama JB, mtoto ambaye amezaliwa na yule mama ama amezaliwa na yule baba, utachukua hatua gani?
Ndamwachia.
Virahisi hivyo?
Ndamwachia.
Kirahisi hivyo hivyo tu?
Nitamwachia mimi.
Bila ugomvi?
Bila ugomvi. Nitamwachia. Maana ndio nikafika pale ambapo mimi nimefika, nimekula zake ngapi?
Okay.
Natoka chekechea, msingi, sekondari, hadi chuo kikuu. Nimekula yake ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Na mpaka siku hizi kwa chuo kikuu kuna watu wanasema kwamba tunataka, yaani wanadanganya wazazi, tunataka pesa ya kuonga naye nani? Wanasemaje? Kuna hii mimi nimeona pale, wanataka pesa ya kununua nayo.
Aya. Wanataka kununua nini chuo kikuu?
Yaani kitu ambacho wewe unaona kama it's not realistic.
Unatafuta anything, hata ya trip, Hata ya kufanya practical za hypothesis.
Anything. Hata ya trip. Hata ya kulipa lecturer.
Hata za kuparaphrase. Yaani unatafuta tu anything.
Hata ya kulipa portal.
Hata ya kulipa portal ndio uaccess.
Ndio access.
Na portal ni free.
Ni free.
So umekula za madhe nyingi sana.
So, umekula nyingi sana mpaka hata 25. Si hata ongeze.
Ongezea kidogo.
Ongeza zingine.
Okay. Ni kweli hata mimi ni hivyo hivyo. Nasema hivi juu kuna jamaa pale Gatanga, Murang'a, amepeleka mama yake kwa chief.
Kisa na maana.
Hiyo 25K. Madhe alikopa hiyo do June July last year. Sasa anasema madhe manze hajarudishe kitu. Na sasa imepiga mwaka karibu na Si unaona tukipiga Disemba itakuwa ni mwaka na nusu.
Na nusu. Mwaka na nusu.
Sasa jamaa ameamua hii pesa acha na chief.
So chifu ndio atamsaidia mama arejeshe.
Madhe arudishe bwana.
Na madhe akisema rejesha zangu zote ambazo ulikula tangu utotoni mpaka sasa hivi, ataanzia wapi?
Ambie chief kwanza, mwambie arudishe zangu.
Arejeshe zangu ni
Kijana ataingia nyasi.
Tangu nikuzae. Hizo kama ulikuwa unavaa Pampers that time.
Leta za Pampers.
Leta za Pampers.
So Pampers kila siku ulikuwa unatumia pesa ngapi?
20 20 20 20.
Na siku moja ulikuwa unatumia Pampers karibu karibu 10.
Tatu. Ama 10.
Hata tuite tano.
Tano.
Hiyo ni 100.
100 kwa siku.
Ya Pampers.
Ya Pampers. Kwa wiki hiyo ni 700.
Haya, hujakula?
Hujakula. Unaona? Na bado pia ulikuwa maybe kuna vitu Hujakunywa maziwa na maybe pia umegonjeka Hapo.
Hujakunywa maziwa. Umegonjeka, umetibiwa. Ulibeba miezi kwa siku akulipishe pesa ngapi kukubeba kwa tumbo?
Kwa tumbo kwanza.
Akulipishe pesa ngapi kwa day?
Per day. Hai, inadepend mama alikuwa anakula. Hebu tupige lunch time, breakfast mama anakula pesa chakula kiasi gani?
Haina bei hiyo.
So, unaona?
Hiyo haina bei.
So, nyuma nakwambia.
Yaani akikufanyia hesabu huwezi lipa.
Ndio maana wanasema wema wake mama. Hata umjengee nyumba, umpeleke out, umfanyie nini, mfungulie biashara. Haitailipika. Yaani hainanga mwisho.
Haitoshi.
Haitoshi. Hata umfanyie nini, mangapi?
Hivyo akikukopa kitu, wewe umpe na usahau.
Haitoshi. Mpe. Usahau tu. Akirejesha sawa.
Wache hiyo upuzi ingine sijui oh madhe sijui ile do sijui nini.
Akikopa hata nini, ongeza zingine juu.
Ongezea kitu juu.
Ambie mama, haya chukua hii. Akitaka kurejesha Kwa hiari yake.
Kwa hiari yake.
Asipotaka kwa hiari yake.
Wewe sahau.
Sahau nayo. Kwanza hii pesa ambayo unapea mzazi, wah, sahau. Ni kama uende uambie mzazi wako, "Mam, nisaidie 500, kuna kitu nataka kununua hapa, nitakurejeshea." Usharejesha?
Anajua, mimi kwanza mimi sijairudisha. Mimi kwanza mimi sijairudisha. Mbona nidanganye? Hata nakumbukaga by the way, baada ya kumaliza shule nikamwambia madhi, unajua sasa naangalia hivi, juu bado sijapata job, naona nianze business. Umecheki? Na anakusuka tu. Alafu venye kunaenda kunaenda. Na hajai kukopa, hajai kuitisha, anakuambia na ile yenye nini. Sasa hiyo ukisema mnadaishana na madhi huwezi mlipa. Ukiwa shule unamwambia, "Hey madhi, kulingana na venye hapa kunaenda, kuna venye kananikalia."
Kabisa.
Kwanza nakumbuka laptop nilinunuliagwa. Alafu ikaenda bado ikiwa mpya.
Ulitokwa.
Inaniumaga mpaka leo. Na alinunua ingine.
Imagine.
Na alinunua tu ingine hakuniambia Na nikampea story nini nini venye ilienda.
Na ile laptop ni more than 35K.
Okay, haikuwa kiaresi yangu of course. Lakini unaona tena nikumrudisha nyuma. Na akanunua. So anyway, madhe akikwambia ulipe deni yake au mzae, ndivyo hivyo. Ndio nikaambia huyu kijana hapa. Kwanza kutoa siri ya nyumba hiyo ni makosa Hii ni kuanika mamake kwa umma.
kabisa, sana.
Na hiyo ni dhambi.
Kwanza utafanya mamako asiwahi okopa kwingine.
Inaweza hata ikakuja na laana. Umeona? Hiyo kwanza aombe madhi msamaha, alafu arudi kwa nyumba. Kama madhi hajakaa vibaya, unajua nataka kumuelewa kijana huyu, maybe madhi hajakaa vibaya.
Kwani
Cause unaweza ona, unajua unaweza ukaona maybe by the time ulikuwa unamkopesha, ulikuwa job ama business ilikuwa inafanya poa. Si umecheki? Alafu by the time maybe unakuja kudai madhi haujakaa poa. So maybe kazi kulienda venye kulienda, mipango ya Mwenyezi Mungu, au business nayo pia haikuenda fiti. Si umecheki? Lakini si lazima umwanike kwa chief.
Hata ni makosa.
Si muonane hapa ndani umwambie, "Mama, je, job haijakuwa ikienda poa. Nilikuwa naomba kama uko na kitu unisaidie."
Simple.
Si umkumbushe hata ile deni.
Naambie tu nisaidie kitu fulani.
Nisaidie.
Nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Bas. Na yeye angalia akumbuke, hata kuna yenye nilikuwa nayo yako 25. Shika hii ikiwa 100. Juu mzazi ni Anakuokolea.
mzazi. Alafu tena kile ambacho mzazi kama aliinvest kwa biashara. Ukiona biashara ya mama yako ama mzazi wako tu yoyote yule inaanza kukua, ujue pia wewe unakuwa. Maana nani atakuwa akidepend kwa hiyo biashara?
Ni wewe tu.
Just in case, na siwezi omba wengi pia, siwezi omba in case apate, maybe apate ugonjwa fulani, akae pale nyumbani na ataendeleze biashara. Si wewe.
Ni wewe.
In case Mungu apende amchukue aende.
Ni wewe tu.
Si ni wewe tu.
So kama alichukua akaendeleza biashara, Faida kwako.
asubirie. Faida kwangu. Mimi hata kwanza naambia mamangu, mimi hata siwezi unikope. Command. Because ni yako. Command. Uniambie kitu fulani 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 nataka.
Nataka.
Yes.
Hivyo kwa madhi haifai hata kwamba ni kama ati ni kama Hata anabembeleza umpe.
hapaswi kusema tafadhali. Mama ni mama.
Liwalo na liwe.
Ama mzazi yote tu yule, si mama peke yake.
Yes, mzazi ni mzazi.
Just command. Because now penye mimi nimefika mpaka nikafika hapa kuwa mwanahabari hapa Radio Jangwani Ni kwa ajili ya mama, na kwa ajili ya baba na yule yote ambaye ni support.
Ni kwa ajili yako.
So ikifika mahali ambapo wanahitaji msaada wangu, mbona nisiwasaidie?
Itisha tu, itisha.
Itisha, si unakopa.
Hata kuomba haifai.
Hata haifai.
Wewe itisha, mimi nipambane.
Itisha. Kama
Wacha mimi nikakope, ndio nikushughulikie, nibaki nikilipa.
Yes.
Sio?
Hakuna mambo mengine hapa.
Napenda sana hivyo ndugu yangu. Thank you so much. Napenda sana vile.
Yes.
Mel alisema nikusalimie.
Nimesalimika na
Na akaniambia nikueleze kwamba mzidi kuombea Manchester.
Manchester tunarudi form.
Kwa hiyo weekend inayokuja.
Itarudi form. Mpe muda tu. Alafu hizo kuku za kina Mel nataka kuziona nione kama
Toka hapo.